Yote tafarani na dukuduku hilo anajua Mungu mwenyewe. Yaani hata huko kulala tu nilimradi tu nimeenda kupanda hapo kitandani, lakini ninateseka, haifai. Yaani mwanangu ameingia kwenye mambo ambayo hayafai, hayafai hata kidogo.
Unajua watoto wetu dada, yaani wakishinga kwenye masuala ya madawa ya kulevya haya, mihadarati, yaani inakuwa ni mitihani sana. Yaani unaona kutoka inakuwa ni ngumu sana kwa sababu yani ndio sehemu ambayo inaingizia pesa kwa haraka, na siku zote biashara haramu siku zote ndio inaingiza pesa kwa haraka. Kwa hiyo anaona akipitia njia hizi ambazo za kawaida anaona kama atachelewa. Unaona? Ila mimi ninachoshauri, ongea naye taratibu tu atakuelewa.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, watoto sasa hivi ukiongea naye anakusikiliza afu akimaliza anaacha hapo hapo. Hiyo nafikiri ananielewa. Yaani hata ufanyeje juu ya watoto wa sasa hivi.
Ataelewa tu.
Yaani anakuona kama vile mradi tu kaishakuona wewe ni mama basi.
Ila mimi nina imani, muombe sana Mungu na umsisitize kila siku. Ataelewa tu. Wewe jitahidi usikate tamaa, ataelewa tu. Kwa sababu dada, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Wewe muombe Mungu tu sana na umsisitize kila siku, usichoke, ataelewa tu.
Ni kweli nitamuomba Mungu usiku na mchana, ili mradi tu nifanikiwe juu ya ninaloongea anisikilize.
Ni kweli dada. Unajua hata unapokaa usiwe na mawazo sana. Na unajua unapokuwa na mawazo siku zote unaweza ukafanya hasa za vidonda vya tumbo na itakuwa ni mtihani zaidi.
Ndugu yangu, hivyo vidonda vya tumbo hata usiseme, kwani ninakula chakula hakipiti hivyo ndugu yangu. Kila kitu nahisi kama vile ninameza kidonge cha chloroquine. Yaani
Jitahidi ndugu yangu, yani jitahidi sana, jikaze sana. Maana kula ndio kila kitu. Haya dada yangu, mimi sio mkaaji sana kwa sababu nyumbani kwa sijaweka mambo sawa. Kwa hiyo nitarudi baadaye au hata kesho pia.
Ah, fresh vipi wewe? Uko poa?
Niko poa, umependeza.
Ah, hamna bwana. Mbona kawaida? Si unajua?
Mtoto afande huyo.
Kawaida tu bwana, niambie.
Ah, fresh.
Mbona kimya hiyo?
Ah, wewe acha tu mdogo wangu, maana siku mdogo wangu ayari. Nilikuwa na matatizo mwenzio wewe.
Matatizo gani tena?
Si unamjua yule mdogo wangu?
Eh.
Yaani aliugua uchizi si uchizi, uenda azimu sio uenda azimu, utaila si utaila. Ni
Ah. Ya, nakumbuka. Nilisikia kipindi nipo depo. Si unajua mimi niko sipo. Nilisikia maskini wewe. Anaendeleaje?
nashukuru Mungu tumehangaika hivyo hivyo kidogo, sasa hivi afadhali.
Ah, sasa hivi iko okay. Pole sana ndugu yangu. Ehe, na mwenyewe maendeleo yako vipi?
Mimi sijambo, sijui wewe za depo, sijui chuo, sijui wapi.
Mimi namshukuru Mungu masomo yameenda vizuri. Hivyo mtarajie tu Mungu akipenda na mimi naweza nikawa askari.
Ah, mtubebe vizuri hapa mtaani.
Hamna bwana, si unajua baba, mimi mwenyewe nilikuwa nataka unesi, lakini baba kagoma, si nini? Anaogopa visu vile nini.
Hasa kwa nini hata hujasomea udaktari?
Da, mimi daktari siwezi. Na huruma sana, mimi siwezi. Daktari na huruma. Yaani na huruma kiukweli, yani kwa nitakuwa nimeshinda.
Ah, haya bwana, nimefurahi kukutana na wewe.
Fresh, ngoja mimi niwahi, si unajua?
Poa.
Ah, baadaye usikose kunitembelea bwana. Sawa.
Mkao.
Be?
Hivi umeenda kuchukua zile dawa?
Nimekuletea.
Nilikutuma dawa ngapi?
Si aina tatu.
Ah. Sasa ndio hivyo basi. Ila wakati mwingine ujue wewe unaniuzi.
Na kuuzina nini tena?
Ehe. Mimi pale nikitibia wewe unanyanyuka unaondoka. Alafu baadaye nishamaliza ile kazi ndio unauliza wewe wale wanatibiaje. Sheria wanatakiwa ukae pale pale.
Sasa nataka na mimi niwepo nijifunze.
Sasa sikumbe hivi nimekuambia ukalete dawa alafu umezileta, kumbe unafikiria nini?
Haya basi, itabidi tuanze kesho.
Muda wote, yani watu wakija wateja tu wewe unakaa karibu na mimi. Kama hivyo ulivyojua hizo na hizi hivi.
Sawa. Mume wangu.
Wape.
Nina shida na hela.
Una shida naye? Una shida hela ya nini? Kwa sababu kama kula hapa unakula, nguo na kununulia, una shida hela za nini?
Kuna kitu changu nataka kanunua.
Ah, kwa hicho kitu nataka kwenda kununua mimi sitahili kujua.
Wewe nipe hela.
Nikupe. Unataka shilingi ngapi?
20,000.
Na hii hapa hii nauli utafanya.
Asante. Haya, mume wangu, niko ndani hapa.
Haya. Hakuna kupiga kelele tu, oh sijui unawasaidia majambazi, sijui unawasaidia wahalifu. Nafikiri hela hizo zingepatikana wapi? Hizo hela ndo wahalifu walizozileta kwenye kazi zao hizo, wanaleta hela. Yaani wanawapa hela wanamwaga tu sasa hivi. Wewe usifikiri unapata hela hivi hivi. Hela hazipatikani hivi hivi sasa hivi. Ulimwengu ndo ule ule, unengemule ule. Nikushikie?
Chukua hela zako, sina shida nazo.
Na?
Siwezi kuchukua hela za haramu. Siwezi kula hela za watu wanamwaga damu, unamwaga damu mimi ni hela yao. Kwa hiyo hela hiyo haramu siwezi kula.
Usifanye utani bwana, chukua.
Sina shida nazo tena.
Mke wangu. Utazikumbuka hizi ujue.
Nasema sina shida nazo tena. Basi.
Hizi utazikumbuka ujue.
Sorry daddy.
Dakika 3 masaa 3 hadi usingizi unataka kunijia.
Baba, unajua mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Napaswa nijue kila kitu ambacho kinatokea katika familia yangu.
Ndio.
Ndani siku hizi kuna mabadiliko makubwa. Sielewi kati yangu wewe na mama. Haswa mama. Kama sasa hivi sababu ya kuchelewa. Kila nikitaka nitoke, mama subiri kwanza, nakuomba muangalie babako. Sawa. Nikitoka, subiri kwanza, unajua babako sijui mwanamke, sijui mtoto. Na mama nieleze vizuri, mbona sielewi? Sawa, nimfuatilie. Ina maana mimi sielewi unamaanisha nini?
Kange. Hebu dadavua. Mara mwanamke, mtoto. Nini kwanza? Mamako anakuambia nini wewe?
Mama ananiambia nikufuatilie nyendo zako zote ambazo wewe unatembea. Ina maana mimi kila napoenda nikufuatilie, nikirudi nije kumpa mama, yani nije kumwambia kitu ambacho wewe umefanya. Sasa sielewi kwa nini anafanya hivi. Kwa yani inakuwa ananiweka njia panda, na ndio maana nimekuambia leo baba uniambie ukweli, kuna tatizo gani?
Hii mamako sijui kwa nini. Na mimi wakati namuelezea, nilimuelezea kwa nia njema tu, wala si kwa ajili ya malumbano au baadaye mimi nizalishe tatizo. Ni kwamba kabla sijamuoa mamako mimi, enzi yangu ya ujana mimi nilioa. Bahati nzuri nashukuru mimi nilioa mapema sana. Nikazaa na mwanamke mmoja, mtoto mmoja wa kiume. Lakini baadaye tukashindana katika mambo ya niseme labda ya kimaslahi. Mimi nilikuwa nitoke katika mji fulani kwenda katika mji mwingine, yeye akakataa. Baada ya hapo, kwa maana hiyo basi mimi nikashindana naye. Sikutegemea kabisa kama nitakuwa na mtoto kama yule tena au mamake nitamuona. Baadaye ndo nikaja kumuona mamako. Sasa yule mama yule nimemuona katika mji huu. Ndio namuuliza mwanangu yuko wapi? Hapo sasa ndo tatizo limeanza. Na mimi wakati namwambia yule mke wangu habari zile, nilitegemea atapokea kwa furaha na kuona kama Kange yuko peke yake, atakuwa na kaka yake yupo. Basi tungesaidiana kushirikiana kumtafuta.
Samahani baba. Kwa unataka kumaanisha mimi na kakangu na ndugu yangu?
Wewe una kakako.
Baba, kwa nini usiniambie muda wote huo? Una haja gani mimi kunificha wakati wote? Na wakati kila siku unaniambia Kange yuko peke yako mwanangu, soma kwa bidii. Kuniambia?
Habari ya kuzaliwa peke yako, wewe labda ndio unaona umezaliwa peke yako kwa mama yule. Kweli kwa mama huyu umezaliwa peke yako. Isipokuwa mimi nimezaa na mama mwingine. Na kuanzia miaka hiyo nimeshasahau kabisa kama na mtoto, na swala la kusema mimi nitamuona lilikuwa halipo. Lakini wewe sasa hivi kweli ni mtoto wangu wa pekee ambaye mimi nakuona sasa hivi upo. Unafikiri ningekwambia nani? Ningekwambia na mtoto mwingine ungeniambia yuko wapi? Alafu nikija kusema eti sijui yuko wapi, sijui kama ungenielewa. Bahati nzuri mama yake nimemuona. Mimi nikamwambia mke wangu taarifa hizo. Nilijua atazichukua kwa mapokeo ya kawaida tu kama ilivyo. Lakini sasa hivi amechanganya na wivu. Na bahati mbaya sasa yule mwanamke ambaye mimi nilimwacha na mtoto hataki kutoa ushirikiano kuonyesha yule mtoto. Lakini jambo hilo ni kidogo kidogo, ni hasira tu. Baadaye anaweza akanambia mtoto yuko wapi. Sasa mama yako nilipomwambia hivyo, yeye anasema kama mimi nataka nirudiane labda na mwanamke. Ndio hilo tu.
Lakini baba, hata hivyo una makosa.
Na kivipi?
Kwa nini usimwambie mama mapema kabla hujamuoa ili akajua yeye mwenyewe afanye nini? Na mimi ningekuelewa, lakini mpaka sasa hivi kiufupi hata mimi mwenyewe laiti ingekuwa ni mimi ningejisikia vibaya.
Hilo mwanangu Kangi ni swala la zana yako au nilivyozania. Pengine ningemwambia mapema, labda na wewe hata usingezaliwa, tungekosana kabla wewe hujapatikana. Wewe usingekuwepo.
Kwa maana hiyo ni dhana tu ambayo wewe unaweza kufikiria inaweza ikawa hivyo, lakini pengine sio. Na ndio maana wakati mwingine mimi napata faraja kwamba mtoto wangu wa kike peke yako, mtoto wangu wa kike peke yako na mamako anapokuambia tutende pamoja, basi nafarijika kwa sababu wewe ni mwanangu, basi mimi najisikia kumbe yeye ana lengo mimi uwe bodyguard wake na unipeleleze. Anakosea kusema kweli. Kwa hiyo hivyo mama.
Okay dad. Nimeelewa. Ila tafadhali naomba nionane na kakaangu.
Ah, usiwe na wasiwasi. Utamuona.
Nitammiss sana.
Mimi nimekuja swali lile la mtoto. Hebu kiustaarabu tu kabisa. Hebu niambie mtoto yuko wapi?
Siku ile nilikwambia nini? Si nilikwambia swala la mtoto halipo. Halafu leo tena unarudi tena, unafuata nini kwangu?
Unajua ile ni damu yangu. Na haki mimi yule mtoto kumuulizia wakati wote. Na wewe wajibu wako mimi kuniambia mtoto yuko wapi kwa sababu mimi ndio baba yake.
Yaani mimi, yaani unasababisha nirudie kitu mara mbili na mara tatu yake. Nimesema mtoto hayupo. Hayupo mtoto. Na kama light utazidi kufuatilia, nasema ninaweza nikakuweka pabaya. Naomba uondoke. Usiniwekee giza kabisa ndani kwangu. Yaani kama light ungenijua sikupendi. Cheka.
Ah, swala la baba hilo haliwezekani. Unaona? Alafu swala la kunipenda kutonipenda, mimi sikuja kwa swala la kunipenda kutokupenda. Mimi mwenyewe sikupendi kama ambavyo wewe unipendi. Nitoka hapa mimi na mtoto.
Na mimi sio kwa sikupendi kwa sababu eti labda unanipenda kwa sababu nimesema sikupendi nikikumbuka juu ya mtoto wangu, halafu leo ukisema mtoto sitaki hata kukuona. Ndio maana ninakuona kwangu ni sumu.
Mimi najua nitafanya nini, mtoto wangu nitamuona. Sawa?
Swala la mtoto futa, we naomba uondoke zako tu hapa.
Sawa.
Sitaki nikuone tena. Yaani iwe mwanzo mwisho hapa.
Kange. We Kange. Hebu mletee babako simu.
Wewe nenda chumbani kwetu, nenda kachukua ile simu kubwa. Nataka kuondoka.
Baba, tunaondoka wote?
Subiri kwanza, mimi niende kazini alafu baadaye nitakupigia simu utakuja, sawa?
Ah, baba mimi sitaki. Yaani kama hivyo baba tu nipite kwa rafiki yangu alafu huko tunipigie simu nakuja.
Mambo ya rafiki hamna. Wewe kiguna njia moja kwa moja mpaka kwa babako. Ajiandae muondoke naye.
Ngoja ngoja.
Ukimpa nafasi tu mwanangu ndio umeingia.
Mke wangu, ngoja nikwambie. Mimi nikienda ofisini, nitampigia simu huyu aje kule ofisini. Leo ni leo leo.
Kwani wewe mtoto, kwani mkienda naye inakuwaje? Au na mambo yako mengine unapita kwingine unasingizia ofisini.
Ah, na wewe ushaanza mambo yako.
Nenda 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 nenda.
Alafu baba, yani kila siku kazi yenu hata mapumziko hamna.
Acha mambo ya kazi ndio tunafanya tunakuwa. Ongoza nende naye nenda.
Kama mama sikilize. Mimi nikifika ofisini, ngoja kwanza kitu gani ambacho naitiwa, nitakupigia simu utakuja, sawa? Wewe jiandae, sawa? Ah, mbona kwa hivyo bwana?
Akatae.
Eh?
Mwende naye.
Basi mimi naenda kwa
Nenda naye, kwani kwa kuna ubishi gani? Kuna ugumu gani pale? Kwani huyu ni kocha useme naingia nayo naye?
basi mama, mimi naenda kwa rafiki yangu, yaani ukitoka huko nanipitia.
Sio mambo ya rafiki yako na mambo ya rafiki yako nilishakukataza. Wewe nenda na babako, atakuacha pale, ataingia ofisini mara moja, leo hauko kazini. Yakishindikana kama wewe unaondoka na mabosi wako hao, haya, yeye utampa nauli atarudi. Nenda.
Kwa hiyo unamchukulia kama ndo mlezi wako, sio?
Au utampa dereva.
Ah.
Mimi mwenyewe najiamini.
Twende.
Mtoto anaweza haya.
Bye.
Anaweza kaingia kwenye himaya yeye hajipendi.
Kitu gani? Gari kwa.
Kule kachukua gari.
Hebu ngoja ngoja. Ni tatizo nini? Nini?
Mimi simjui, kachukua gari kaondoka.
Baba, mkono unaniumiza.
Sasa hebu twende.
Leo hii mwanangu kaumia, gari limeibiwa, angekufa. Afu mume wangu na tabia mbaya.
Hivi
Hiyo kazi hiyo usifananishe sana kama Mungu au Biblia au masahafu. Majirani wanaona vibaya. Mara ngapi nawakatalia kuwasaidia? Inawezekana ndio ameweka mkono mwanangu kaumia hivi na gari limepotea hivi, tukome.
kama majirani wanafanya hivi kumuumiza mtoto wangu mimi au kutaka kumdhuru mtoto wangu eti kwa sababu mimi siwasaidii, wao watakuwa wanakosea. Wao wananilazimisha mimi nikiuke sheria. Msaada unaotaka sio huo. Misaada mbona iko mingi ya kusaidiwa? Naona. Lakini una hakika gani kama majirani wao ndio waliofanya mambo hayo?
Lakini mume wangu sitakubisha. Hutaki hiyo rushwa kwako wewe, sawa, lakini mweleze toka moja hapa, nenda mbili, nenda tatu, nenda nne. Yule atakuwa ameridhika, lakini sio kumkatalia hivi hivi. Malalamiko yanakuja ni kwangu mimi, sio kwako.
Mimi nafikiri mke wangu, kwa kuwa tunaishi sasa hivi kwa kujua kwamba tumezungukwa na maadui, kwa hiyo na sisi tuishi kwa tahadhari. Lakini sio wakati wa kulaumiana. Alafu mimi eti nibadilike, nifanye kazi ya kuwasaidia watu, kuwaelekeza kila kitu wakati wao wanajua kila kitu isipokuwa wanataka njia za mkato, kwangu mimi itakuwa vigumu. Nataka kusema ni kwamba sasa hivi tuwe makini sana na matembezi ya usiku na sehemu zingine zingine zile ambazo tunajua kabisa hizi zitatuhatishia maisha yetu. Kangi. Sasa hivi mwanangu, punguza sana nyendo za kutembea kwa marafiki zako hasa nyakati za usiku. Mke wangu pia. Isitoshe kama utakuwa na safari nyingine yoyote ile, nisubiri mpaka mimi niwepo. Safari ya usiku usitoke kabisa.
Usiku wake anatoka naenda.
Ndio nasema isitokee siku kuna safari yote ya usiku ambayo wewe ukasema ngoja labda saa moja tu nitoke tu mara moja hapa, hapana. Nisubiri mimi mpaka nirudi.
Baba, kumalizia sindano.
Sindano nimeongea na daktari, atakuja kuchoma hapa hapa. Kama itakuwa lazima kukupeleka hospitali basi ukupeleka mimi na mama.
Saidia watu. Hata kwenye matatizo yao wanalalamika huendi. Na kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini uwe hivyo mume wangu? Kesho na kesho, leo ipo na kesho ipo. Tutakuwa hatupo sisi, huyu mtoto ataishije na majirani zake?
Mimi nafikiri sio swala la kulaumiana, isipokuwa tuishi tu kwa tahadhari. Sawa kama. Nimeita hapa kutokana na matukio ya uhalifu ambayo yanaongezeka kila siku katika jamii yamekithiri. Wakati jeshi la polisi sisi tupo tumeaminiwa kulinda mali na wananchi. Mambo yanafanyika, hata sisi mnafanya kazi kweli au kama mnafanya kazi kweli basi mnafanya kazi kimazoea. Inafikia wakati mpaka mimi mkuu wa upelelezi wa wilaya nakuja kuibiwa gari, alafu mtoto wangu anajeruhiwa. Nyinyi mpo tu. Na jambo hili la magari kuibiwa tushalizungumza hapa, lakini sijaona chochote ambacho kinatendeka. Ina maana mnafanya kazi mazoea eh?
Okay, lakini mkuu, sisi wanakamata sio kazi yetu mkuu. Sisi tu ni kupeleleza, na kweli tunapeleleza, tunapata information kamili, tunakuwa na uthibitisho na kila kitu. Tunawapa vijana kazi ambao ni kitengo maalum, kazi yetu kukamata. Sisi kazi yetu kukamata. Na tukishamaliza kazi tunawapa kazi. Lakini inaonekana kwamba wale wafanye kazi kwa ufanisi au wanafanya kazi kama unavyozungumza, wanafanya kazi kwa mazoea au hawashirikiani na wananchi, kwa sababu inabidi washirikiane na wananchi. Lakini wananchi sasa hivi nao wanatukataa. Ukishaonekana kama wewe ni mpelelezi tu, mwananchi anakutenga. Vijana wenyewe sasa hivi wanatuita informer, yani informer ni watu ambaye unawapeleleza alafu kesho unakuja kuwakamata katika matukio mengine. Sasa mimi nakuhakikishia mkuu, kwa tukio hili itabidi na sisi wenyewe tuwe bega kwa bega na hawa jamaa ambao tukawa tunawatuma wao mbele, sisi nyuma, kuhakikisha kabisa tunafanya kazi kwa ufanisi, kuwalinda wananchi na mali zao.
Hilo swala la kushirikiana na wananchi kweli lipo, lakini mwananchi kama jukumu lake yeye kutoa msaada tu kwa jeshi la polisi, au wanataka au wataki, lakini kazi hizi sisi ndio jukumu letu sisi. Nyinyi mnalipwa, nyinyi mmekuwa na mafunzo mbalimbali, hasa nyinyi ambao mko chini, mko juu ya watu wengine. Hilo ndio jukumu lenu. Mimi nakuja kuibiwa gari, nakuja kuibiwa gari, mwanangu anajeruhiwa. Okay, nyinyi swala lenu la kupeleleza. Mpaka sasa hivi mmepeleleza kesi ngapi?
Watu wangapi wamekamatwa?
Mkuu, sisi tunaomba utupe information kamili ili tatizo lilipotokea wapi. Nadhani vijana tuliowatuma hawakufanya kazi kwa uweledi. Bora sasa tuingie wenyewe. Kwa tunaomba information kamili, utueleze kwamba gari iliibiwa sehemu gani, matatizo ulipata sehemu gani, ili tufuatilie.
Hii inasema kweli. Kama nyinyi wenyewe hamjaingia fruti kutokana na mambo kama haya, mbele tutatokea matatizo. Mimi siwezi nikakubali niharibiwe kazi kwa ajili yenu. Nyinyi muingie front. Sio kwa sababu eti sababu mimi ndio mali zangu zimenyang'anywa au yangu imenyang'anywa ndio maana nafanya hivi. Hapana, nataka hii iwe mwanzo na mwisho. Kama mimi mkuu wa upelelezi wa wilaya nafanya vitu kama hivyo, mwananchi wa kawaida unafikiria anafanywa nini? Okay, mimi natoa maelezo hapa kwamba gari imekuwa wapi, ilikuwa saa ngapi na vitu vingine vingine. Hii kazi iliyobakia itakuwa ya juu yenu.
Sawa mkuu.
Ule samaki wa bichi, bonge dagaa, dagaa bichi, samaki bichi kibue. Wale samaki wa bichi kibue, madagaa mabichi. Wapi huko? Ule dagaa bichi. Ule bonge samaki wa bichi dagaa kibue. Odi. Odi.
Karibu.
Sasa kiwa
Babu, vipi umefikaje hapa?
Nafanya nauza biashara mama.
Biashara? Hapana babu. Mlango geti la kwanza nimefunga, mlango huu wa pili umefunga. Imekuwaje mpaka ukaingia ndani kwangu?
Mama, nimekuta mlango tu kwanza nikabini.
Kuna vitu vya thamani. Nikisema vimeibiwa, nitamsingizia nani kama sio wewe? Maana umeingia bila hodi.
Mama, makamu haya tena ni mwizi jamani kweli?
Babu, hakuna kitu kama hiko. Geti la kwanza nimefunga, la pili mlango nimefunga, umeingia hadi ndani.
Sawa, mimi mama nafanya biashara, alafu vitoshe tena nimeshikwa na kiu mama. Kiu imenishika tena mimi niingie japo ni maji ya kunywa.
Aya, samaki bei gani?
Bei rahisi tu unaona, wanakufaa mama, chukua.
Lakini nishanunua nyama, samaki leo sitaweza kununua.
Na mkosi leo. Kwa mama samaki uchukue leo. Unaweka kwenye friji unaweka akiba mama yangu.
Hapana, samaki sichukui. Hamna, nishanunua nyama babu.
Basi na masele maji ya kunywa mama.
Maji ya kunywa? Haya, haina shida, nisubiri nani. Babu vipi?
Hamna, nilikuwa naangalia kwa kusema kuna chooni wapi maji ya nikaja.
Ah, nataka chooni. Ah, basi subiri kwanza mimi maji afu nikuelekeze.
Asante.
Haya hapa babu.
Asante mama. Kwa hiyo mama samaki ndio ununue.
Samaki sichukui kwa sababu nishachukua nyama.
Na mimi basi maji hata sinywi.
Sasa kwa nini babu unywe maji?
Maji nishakunywa tayari toka asubuhi.
Kata.
Samahani mama, siku nyingine.
Haya, karibu.
Haya, asante mama.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Masomo. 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 Muone kwanza, huna hata haya. Eh? Saa 7, saa 8 ndio muda wako wa kuondoka, asubuhi saa hizi ndio unarudi. Wewe kwanza nataka wewe ni askari? Kwa nini umekuwa na bastola ndani?
Bastola? Ah, mama. Mama ushaenda chumbani kwangu mama. Mama chumbani mfuata nini mama? Chumbani kwa mama mfuata nini?
Naomba unisikilize. Mimi nimeamua kuingia chumbani kwako kwa maana kila nikikuuliza kazi gani unafanya usemi. Nimeamua nitafute, labda nitakuta kitambulisho ndani, labda nitakuta risiti yoyote. Jibu hakuna. Sijakuta chochote zaidi ya bastola. Mwanangu, umekuwa jambazi.
Mama unatoa bastola mama. Mimi sio jambazi mama. Ah.
Masomo, naomba unisikilize vizuri mwanangu. Nasikitika. Angalia tulikotoka. Uliishi maisha magumu sana. Eh? Ulikuwa hufahamu mimi ninahangaika nini nafanya kazi gani mimi mpaka ninakulea mpaka umefikia hapo.
Shaanza kulia tena.
Leo umeamua kabisa umeingia kwenye kazi ngumu ambayo mwanangu likikukuta wewe uwezo wa kufanya chochote sina. Masomo. Ni kwa nini kufikiri tulipotoka?
Leo umeingia kwenye kazi ngumu sana. Unafikiri ujambazi utaambukia nini zaidi ya kuuawa, zaidi ya kuwekwa ndani? Nani atanilea mwanangu?
Mama bwana, mama bwana.
Angalia maisha mnaoishi sasa hivi, hakuna anayemtegemea zaidi yako wewe.
Ona tena sasa unaanza kujiliza hapo. Mama mimi najua nini?
Mwanangu wenyewe mmoja maskini, nitategemea wapi? Niongeeje? Ndio maana kila ninapokuuliza hutaki kusema. Hata sijui nifanye nini mpaka na mimi nijikute. Wewe unafikiri wewe umetoka umefanya nini na uwezo gani kuhangaikia?
Mama umeenda kupekua pekua ndani huko mama mwenyewe ameshakukuta sasa mama ndo mwaga machozi. Basi bwana nyamaza bwana mama. Ah.
Nakuambia mwanangu, kama unanisikia nisikilize mama yako. Mimi sasa hivi nishakuwa mikononi mwako. Sina anayemtegemea zaidi yako wewe. Lakini kama utanielewa nielewe, kama hunielewi mwanangu, haya, ngoja nirudi kule tena nilikotoka.
Basi bwana mama ameshakuisha ndani mama bwana.
Haya mwanangu.
Wewe masala vipi?
Poa poa mkuu.
Poa. Ambie Seba.
Fresh fresh.
Ah, fresh.
Mwenyewe.
Ah, nani? Alex. Ah, Raba boy. Ah, wewe Patrick. Mwanangu sisi kama kawaida wangu. Bwana mimi kila kitu kule sharekebisha. Shapata patrol nini kila kitu kiko fresh. Mambo yote mkengende. Soma uzuri. Kwa hata kwa mimi beto ndio kwenda kubatua. Tunaenda tunaendelea kwenda kuzama. Muona bwana anafanya kazi. Tumepeleleza mambo yote pale pako. Tuliza kabisa. Shanifahamu. Kwa hiyo panapokuwa nani? Watatu ndio tunazama ndani, mwingine anabaki nje kutetea usalama, au sio? Ya, hapo mwenyewe unazama front, sio kwa mmoja kwa mwenyewe tunasonga mbele, mzee unachukua mwenyewe mle ndani. Kwa sababu kitu cha pale tumeweza tumeangalia mambo yote, kwa hiyo mnazama mwenyewe mle, sita kuhadisiwa. Yaani fahamu, mambo yote mle mkengende. Sawa? Mambo yote mkengende.
Sawa.
Hamna no kulemba. Sawa sawa, umeshindana.
Tumekuelewa mkubwa kazi.
Afu shoga. Hebu toa maifuni yako kichwani hapo.
Hapa kazi kazi mkuu bwana.
Afu mdosi mtu amesikia. Unajua mimi nitaanza na wewe.
Fresh kausha basi.
Ukashena mayai kavu.
Da, nimekuelewa mkuu yaisha.
Soma leo nataka utekeleze boya wewe.
Poa poa poa.
Kwa amesikia masela. Mambo yote fresh. Humu hamna kutoka humu. Tunakwenda kwenye kazi, kila mtu anakaa na kuangalia usalama. Sio kwenda wapi na kila kitu ndani kipo. Masuala msiba mambo yote mkengende. Yaani kila kitu.
Sawa kiongozi, mimi najua udhaifu wako. Ulipoenda kulikuwa na mwanamke mwanaume huko.
Unaona sasa, unaona mambo yako. Sikiza. Unaongea mimi ndo bosi wako, mimi ndo main ndo kila kitu ndo sterling. Wewe vipi dogo wewe?
Haya.
Usishukue poa, umesikia?
Hamna, poa, tuendelee.
Ndio nasema sasa mambo yote yako fresh. Poa. Sisi ndo kwa madogo, sisi ndo sterling. Amina haja amina kana kama hivi.
Poa, sasa tupo hapa.
Poa poa, hamna neno, hamna neno.
Simu na aliposisitiza jambo lenyewe umuhimu wake, akasema atakuja. Sasa mimi nafikiri tuendelee kusubiri tu kwamba huyu bwana atakuja. Na jambo hili mimi nilitaka nikwambie wewe tu uje kumsikiliza nini anasema. Lakini kwa kuwa mwenyewe alisisitiza jambo hili muhimu sana, nilikuwa nangoja na mimi nije. Nione uzito wake itakuwaje. Mimi nafikiri tuendelee kusubiri.
Sisi tumewahi kidogo hapana.
Tumewahi kwa sababu ni lazima sisi tuwahi. Itakuwa ipendezi aje yeye afu sisi anatusubiri, mwisho wake anaweza ghairi akaondoka zake. Lakini sisi kama hatukiwahi, yeye akija tunamuona, alafu sisi ndio walengwa.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri sisi ndio yule. Na naona anashangaa shangaa.
Ndio yule yule.
Karibu. Asante. Karibu. Karibu. Asante. Toka ndio na kiti hapa. Basi. Ndio bwana.
Lakini ndo
Na nafikiri wewe ndio bwana ulitupigia simu eh?
mimi naitwa Mganga Kibakuta.
Sawa, karibu.
Kwamba labda nikija kituo cha polisi nje niletee maji lita moja.
Maji.
Naona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hizi kazi nimezianza muda mrefu na kwa kweli zina mafanikio makubwa. Kwa hiyo kutokana na mafanikio yaliyokuwepo mimi yani, unaona watu kwa asili
Naomba unaandika maelezo ambayo yeye atakuwa anaongea.
Asante msikiliza hapa. Utaandika maneno hapa.
Ndio.
mimi kwa sababu ya kujua sana kazi ya uganga, yaani mimi nikiweka kinga shamba lako haibi mtu, hata wanyama waharibifu, mfano sijui ngedere, sijui nyani, sijui nguruwe hawaji. Sasa kutokana na kuwa naweza hivyo na pia tiba za binadamu,
Twende endelee kuandika huko.
wakaja bwana mmoja anaitwa Babu wa Gangster.
Baada ya kusikia sifa zangu, bwana jambazi.
Yeye jambazi jamaa.
Alipokuja akaniambia nikinge silaha zao na niwakinge wao wenyewe wakifanya matukio yao wahalifu wasikamatwe. Kwa kweli nikafanya hivyo.
Ndio.
Hivi unavyoniona mimi sasa hivi hali niliyokuwa nayo sikuwa hivi. Wale mabwana walikuwa wananipa hela nyingi kweli kweli. Walikuwa wananipa hela nyingi. Nimejenga nyumba, maisha yangu yamebadilika, lakini nikaona ninalofanya ni kosa, na mke wangu ndio mtu wa kwanza kuniambia kwamba wewe, hawa majambazi wanaua watu, wanapora mali za watu, wewe unashiriki. Unaona? Mimi nikaona ni swala ni kweli, kwa sababu moyo wangu ukaniuma. Nikaona bora nije niwaambie, na nikaogopa kuja kituo cha polisi kwa sababu nimeona labda pale mngeweza kunichukulia hatua. Kwa hiyo niliogopa, ndio maana nimeona bora tukutanie hapa kuwaeleza hivi.
Kwa maana hiyo umekuja kutuambia sisi kama vile kuungama kwamba wewe ushirikiani tena na majambazi katika kufanya kazi zao, si ndio?
Naam. Sawa sawa.
Sasa sisi tunataka pamoja na hayo, tunataka tuwakamate wale watu, tutasaidia vipi ili watu tuwakamate?
Mimi napajua nyumbani kwa yule kiongozi wao anajiita Babu wa Gangster, na yule msaidizi wake anaitwa Masomo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo napajua, nitakuelekezeni nyumbani kwao, kwa sababu mimi naamini pale nikikuelekezeni nyumbani kwao, nyinyi jeshi la polisi najua mko imara, mko thabiti, mtafika pale na mtawakamata. Kwa hiyo wale wanapokaa
Ndio.
hapo hapo ndo wanapokaa.
Sisi tunakupongeza bwana nani umesema?
Babu nani, mganga Kibafuta.
Kibafuta. Tunakupongeza kwa hatua ambayo wewe umeichukua kusema kweli. Na kama usingekuja kujisalimisha katika jeshi la polisi, kusema kweli tungekukamata ungepata matatizo makubwa. Lakini kwa kuwa umekuja kujisalimisha, hata kama ungekuja kule kituoni kwa jambo ambalo unalizungumzia, sisi tusingekutia hatiani kwa aina yoyote ile. Sasa mganga kama wewe, unajua kuna waganga wengine nao wanashirikiana na majambazi wengi tu. Kwa hiyo sasa unatoa wito gani kwa waganga wenzako ambao wanashirikiana na majambazi?
Kwa kweli mimi niwaambie wale waganga wenzangu kwamba wabadilike, kwa sababu wale majambazi na wahalifu wanaharibu mali za watu, wanawaua watu. Kwa hiyo wao wasishirikiane nao, watoe taarifa kwenye jeshi la polisi, unaona, ili tuweze kuweza kukamatwa wale. Lakini pia nitoe pia nani kwenu nyinyi jeshi la polisi kwamba kwa mfano vile mnavyohojiwa, mkienda kuzungumza na vyombo vya habari, mkawa mnaeleza nani, mnawaambia watu namba zenu za simu, watu inakuwa rahisi sana kuweza kuwasiliana na nyinyi, unaona. Kwa sababu hebu jaribu kufikiria kama wewe kutoa namba yako ya simu kwenye yale maelezo ulikuwa unaeleza pale kwenye chombo cha habari, mimi ningepata wapi namba yako?
Usingepata.
Kwa hiyo mnapotoa zile namba zenu za simu, watu inakuwa rahisi kuongea na nyinyi, kuwapigia kwa vina taarifa. Lakini jambo lingine ambalo sisi tunalihofia kama raia na watu wema ni kwamba nakuja kwenu nawapeni taarifa kwamba bwana fulani anafanya jambo hili, fulani jambo hili. Kesho na kesho kutwa yule mwenyewe au ndugu zake au wale wenzake anakuja kwamba wewe mzee ndio umetuchongea, wewe mzee mnoko, utaona tutakufanyia sisi. Yaani taarifa zinatoka kwenu zinakuja zinawafikia wale wahalifu. Kwa hiyo kimsingi sisi maisha yetu yanakuwa hatarini.
Labda nikutoe hofu tu kwamba jeshi la polisi sasa hivi liko makini sana, na kweli kuna baadhi ya wananchi wanashindwa kuja kushirikiana na jeshi la polisi kwa sababu wanatajwa na bwana. Sisi kama sisi jeshi la polisi hatuwezi tukafanya sisi kazi peke yetu bila kushirikiana na wananchi. Wananchi tunahitaji sana tushirikiane nao. Wao ndio wanakaa na watu, wao wanakaa nao majambazi, wanakaa na watu wahalifu na watu wengine wanajua kusema kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa hivi jeshi la polisi, wale polisi ambao si waaminifu tumewasafisha, jeshi la polisi liko safi. Na vile vile nataka nikutoe hofu wewe na wengine ambao watakuja katika jeshi la polisi kutoa taarifa zao kwamba taarifa zao hazitovuja na tutawalinda. Lakini pia hata bwana Kibafuta sasa hivi tutakuwa tunakulinda bila mwenyewe kujua kama jeshi la polisi linakulinda. Unaona? Kwa hiyo tunakushukuru sana wale watu sitawatia mkononi, jeshi lina nguvu sana kuliko wao wanavyofikiria.
Wewe sisi tutashukuru kwa kuonyesha ushirikiano, tutakuwa pamoja. Tutakapokuhitaji tunakuita ili tuwe pamoja zaidi.
Nashukuru sana.
Sawa.
Asante. Haya. Haya, shukrani.
Kwa hiyo majabu yanaonekana.
Haya naondoka naye mara moja. Haya, asante.
Haya, Kibafuta.
Mbona nimekuita nikuja kukueleza jambo la maana sana. Kila siku tufanya mchezo kuiba magari kwetu hapa. Tunakata simu, tunakata pua, tunakata nini, tunakata nini. Kuna siku ya kukata na polisi hapa hapa. Mwisho karibuni mara mbili polisi, mara tatu najua nafungwa. Sasa umri ushaenda huu. Nimeona nikuite nikueleze kwamba Hizi kazi basi, kwa sababu alhamdulillah tunapata pesa zetu hapa, tunafanya kazi zetu vizuri.
Ndio.
Hii tumeongezea kama ziada, lakini si kazi nzuri. Sasa kijana kija ambaye bwana kazi sisi basi tena, mzee kasema basi tena magari ya wizi. Si bwana?
Sawa sawa kabisa. Na mimi pia nashukuru sana kuniambia neno hilo.
Eh?
Kichwani mwangu muda mrefu sana nilikuwa nataka kukuambia, lakini sasa nikaona da, naweza nikapoteza ugali wangu.
Umeelewa ilikuwa tuko pamoja?
Tuko pamoja sana tu.
Halo. Sasa mimi najua nitakuuza maana tushazoea kupata nyama kilo 2 kila siku na mahindi.
Hapana, bora kulala kwa amani kuliko kula chakula ambacho kina matatizo.
Kweli kaka, kweli kweli kweli.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Basi uuze.
Wewe umesikia Rama anasema hivi, sikilizeni.
Sawa sawa mkuu.
Mzuka rusha mambo sharibika. Mtusi mwenyewe muona wenyewe, muona pale. Wale wameshakamata sio kama mmeshakufa sijui. Nyewe mmesalimika fresh kibingo muona. Sasa kuanzia sasa pale umesteam tena. Pale mjia umesteam mguu. Maisha yasharibika. Sasa hivi kila mtu ana mpango wake. Unaelewa?
Sawa, kama tunampango kisi kwamba wewe ndo mkubwa. Kwa hiyo tunabidi tunaenda tunaambia tunaelekea wapi kwa.
Nikwambia hivi mambo yasharibika. Hapa kila mtu na chaka lake, kila mtu na mpango wake. Ndio wewe ushafahamu. Kama hujaweka kiba shauri yako. Umeelewa? Ushaelewa? Kila mtu ana mpango wake.
Shakuelewa kiongozi. Basi poa, hamna shida, tutatafutana basi.
Kwa hiyo kila mtu ana mpango. Wewe mtoto nani? Forever. No, wewe.
Basi poa, tutawasiliana.
Mke wangu. Mke wangu. Marahaba zako tu. Kwa mahali. Mke wangu, ujue mimi japo ili swala nilikuwa nalichukia sana kila ukiniambia, lakini nilikuwa nalichukia kwa sababu lina ukweli. Lile ulikuwa ukiniambia kwamba nashirikiana na majambazi, nashirikiana na wahalifu, unaona bwana, nawapa dawa, unaona bwana, na wakinga sijui na silaha zao. Kwa kweli ile swala mimi lilikuwa linaniuma kwa sababu lilikuwa na ukweli, ndio maana lilikuwa linaniuma. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nikaona sina budi
Sawa sawa.
kuwaeleza polisi. Nimeenda nimewaeleza polisi, polisi wakachukua hatua, wakaenda, kwa sababu sinajua wanapokaa. Kwa hiyo polisi wakaenda wakawavamia wale watu, unaona, wengine wamekamatwa na wengine wameuawa. Kwa hiyo hivi ndio ilivyokuwa.
Umefanya kitu kizuri sana mume wangu. Yaani umefanya kitu cha busara sana kwa sababu yani labda ingetokea siku moja mtu akakamatwa mmoja angekutaja na ingekuwa madhara kwako.
Ni kweli. Unajua mimi mwananchi. Kwa hiyo mimi kama mwananchi nilikuwa na kila wajibu wa kusaidia wananchi ili kuzuia uhalifu. Kwa hiyo pale mimi nimezuia ule uhalifu usiendelee kutokea. Lakini hilo moja. Kila pili, ingewezekana wale kuna siku wangekosa hela au wakajua mimi hela ninazo, wangekuja mimi wangenivamia pia, pengine wangeniua.
Ni kweli kabisa, ni da mume wangu nimefurahi sana. Yaani nimefurahishwa sana na swala kama hilo.
Boss,
Ndio.
nimekuja na taarifa ya uchunguzi kuhusiana na matukio ya uhalifu ambayo yanatokea mara kwa mara katika kaya za kawaida au naweza kuita kaya maskini.
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa na matukio ya uhalifu ambayo yameongezeka kutokana na ongezeko kubwa la matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna hawa vijana ambao wanaitwa mateja wamekuwa wakihusika zaidi katika uporaji wa bodaboda, utoboaji wa madirisha, uvunjaji wa milango pamoja na uhalifu mwingine unaotokea katika mitaa ya watu maskini na mitaa ya kawaida mingine. Sasa nimeona bora nifanye research ili tuweze kujua ni namna gani tutaweza kulitatua hili tatizo, na naamini kwamba kupitia research hii utanishauri au utaongezea pale ambapo patakuwa pana mapungufu, na baadaye nitapokea ushauri wako kwa ajili ya utekelezaji zaidi. Kwa naomba nikukabidhi. Naomba nikukabidhi.
Labda nikwambie, labda niulize tu kwamba wakati napitia hii taarifa na kabla sijakujibu, Kitu gani tunataka tuongeze na kitu gani tukifanya kiufanisi zaidi kipindi hichi?
Ndio. Ndio.
Wewe umejipanga vipi?
Katika ofisi yangu ni kwamba mimi naendelea na usimamizi wa kawaida wa shughuli za kila siku za udhibiti wa uhalifu, na huwa nafuatilia utekelezaji wa kazi kama tulivyopanga katika rosta ya mwezi mzima, na pale ambapo kunakuwa pana mapungufu najaribu kuwaelekeza, lakini zaidi nimeona kwamba tufanye research ili tujue ni namna gani tutaweza kuondoa kabisa hili tatizo. Kwa hiyo natarajia mwongozo zaidi kutoka kwako.
Sawa, mimi nakupongeza kwa hilo, na kabla sijaipitia hii, najua kabisa kutokuwa na vitu vya kutendea kazi lazima humo vipatikane. Umekumbuka hilo?
Ni kwamba nimekumbuka katika miongoni mwa mambo ambayo nimeandika humo ni pamoja na mahitaji ya vitendea kazi pamoja na ongezeko kidogo la watumishi na fedha.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani utakapopitia kwa umakini utaona hivyo na utajua utatusaidia vipi.
Sawa, mimi nafikiri nikupongeze kwa hili, na kwa kuwa sasa muda wa lunch umekaribia, basi baada ya lunch mimi nitapitia, alafu nitakufahamisha.
Sawa. Ndio. Kwa hiyo mimi nadhani kuache baadaye, nadhani utakapokuwa uko tayari utanifahamisha, nitakuja kukufuata.
Hamna neno. Mimi ngoja niwasikilize hao nao. Baada ya hapo basi nitakufahamisha nini nitakufanya baada ya kupitia hiyo.
Sawa. Sawa. Baadaye nawahitaji ofisini kwako.
Asante bwana. Mkuu,
Ndio.
tumekuja na taarifa nzuri kuhusu tukio letu lile. Taarifa mpaka sasa hivi tumefanikiwa kupata majambazi 8
Ndio.
na mmoja wapo ameuawa
Na ndugu zake marehemu.
na ndugu zake wametokea wapo. Sasa tunahitaji ushauri wako.
Sasa kuna mambo mawili ambayo umeniambia kwamba mmoja ameuawa na wanane wamekamatwa. La tatu nitegemea labda kuna wote kuna watoroka. Lakini sijui kama wote wanane ndio tushakamata, hamna ambaye atoroka hata mmoja, au yupo mwingine yoyote au wako wote ambao nao wamebahatika kutoka.
Waliotoroka wapo, wametoroka watatu. Ina maana tulipokuwa tumevamia katika kambi yao, katika ngome yao, tukafanikiwa kukamata 8, wanne wakakimbia.
Hao.
Katika kuwatupia risasi ndio tukabahatika kumuua huyu mmoja, ila watatu tumewakosa.
Lakini afande, nadhani katika uchunguzi wetu zaidi utatusaidia kutokana na wale tuliowakamata wale majambazi, nao watatuonyesha ushirikiano wa kuwapata wale waliotoroka.
Ndio.
Kwa hiyo kazi itakuwa nyepesi zaidi.
Mimi labda niseme kitu kimoja tu kwamba mmefanya kazi nzuri, na jeshi la polisi sisi sio jukumu letu kuua, isipokuwa wakati mwingine inabidi iwe hivyo, kutokana usipofanya hivyo basi itabidi askari auawe. Unaona? Kwa maana hiyo sasa uhalifu unaweza kupungua au kuisha kabisa, kutokana na watu wanane tuliowakamata ni wengi. Unaona? Wale wanne watatu waliobakia hata kama watafanya uhalifu hauwezi ukawa kama vile ambavyo ulivyokuwa.
Odi. Odi. Karibu.
Odi. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, vipi?
Yaani mdogo wangu, nimeona nikupigie simu kutokana na nini? Sina kumwambia zaidi yako wewe. Mwanangu naomba uko kana nini? Kapigwa risasi na maaskari. Sasa yani sielewi kwa nini, sababu gani wamempiga?
Wamempiga?
Amepigwa risasi.
Wamepigwa risasi?
Ndio.
Kuna tatizo gani tena?
Hata nafahamu. Sifahamu, si unajua maaskari wana tabia ya kubambika watu.
Sasa mbona kuniambia mapema? Maana mimi nimetoka na safari yangu. Nimesema ngoja nikamsikilize dada kwanza, alafu nenda safari yangu. Sasa kumbe kuna kubwa kama ile. Mbona hujaniambia?
Mdogo wangu hata kusema silijui, yani mwanangu mwenzenu.
Mtihani.
Yaani hata sielewi nifanye nini mimi. Mtoto mwenyewe mmoja dada yangu.
Nyamaza dada.
Hapa ndo nimetoka. Naenda huko hospitali. Sina uhakika kama mtoto nitamkuta au simkuti. Au sengine nimefichwa tu kwa sababu mimi ni mama mwenzio, hata la kuongea sina.
Sasa tusinifanyeje? Maanake safari yangu ina umuhimu sana. Sasa huku nako kuna umuhimu.
Hapana, nimekusamehe mdogo wangu.
Sasa mimi naomba nikuombe kitu. Wewe uende hospitali, tutawasiliana baadaye nikirudi. Usilie dada yangu.
Mdogo wangu. Sio akili nishavuruga.
Fanya basi tuongozane.
Ngoja nimesahau na viatu vyenyewe.
Mtihani. Mama jambazi wataisha lini?
Dada, fanya haraka basi.
Wewe unakaa? Sasa kuhusu mambo yetu mimi sijakuja kwa ajili hiyo. Nimekuja kikazi, naomba unipe ushirikiano. Tumeelekezwa kwamba marehemu alikuwa anakaa hapa. Sasa ajabu nakukuta wewe upo. Wewe unaishi na nani hapa?
Wawili.
Wewe na mwenzako gani?
Mwanangu tu.
Kwani una mtoto mwingine zaidi ya masomo?
Masomo mwanangu mimi.
Kwa hiyo ndio kuniambia masomo ndio wao.
Masomo mwanangu, masomo amefariki mwanangu.
Ndio. Utakuwa unachukua maelezo wakati naongea na bibi mkubwa, sawa? Sawa. Sasa masomo alikuwa anafanya kazi gani?
Mimi sijui.
Anthony. Jana wakati natoa maelezo kwamba wale majambazi wakavamiwe, na bahati mbaya mapambano yale majambazi na askari, yule jambazi mmoja alifariki kwa mauti.
Eh? Baba Masomo, umeniulia mwanangu.
Ah.
Umeniulia mwanangu Baba Masomo. Baba Masomo umeniulia mwanangu.
Mimi sina kosa lolote.
Masomo mwanangu, masomo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mwanangu masomo.
Anthony, acha.
Mwanangu masomo. Baba Masomo.
Anthony, acha. Haya kuhusu weka hapo.
Baba Masomo. Ulivyomkataa mwanangu, unaamua kumuua mwanangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama somo sikiliza kwanza. Mimi sina kosa lolote kuhusu hili. Alafu sisi kazi yetu sisi si kwamba ya kuua. Na pale ilikuwa mapambano tu ya majambazi na askari, bahati mbaya ndio imetokea.